Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA.
Shazna, hebu fanya haraka twende.
Tayari mama.
Sasa hivi ndio umevaa nini? Hebu kavaa nguo mzuri bwana, hebu nenda. Nguo. Fanya haraka bwana. Ah. Shazna! Ah, fanya haraka bwana, muda unaenda. Ah, mimi natangulia. Sasa ka ho ho huko huko ndani. Mwanangu huyo. Oh, jamani, unaona mpaka natukuta hapa hapa. Mwanangu.
Mama, mna tabia mbaya kama nini, mnashinda hata kuja kunipokea.
Unaona sasa mpaka mtoto anakasirika mjinga wewe.
Mapenzi yamenifanya niwe mpole,
Unajua mimi nashindwa hata kuelewa matani ni nini hasa na
mapenzi yamenipa na
Lakini Katunzi, kwani hao vijana wanatucheka sisi?
Ndio anatucheka sisi kwa sababu hakuna wengine wa kuchekwa. Na unajua binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kuchekana. Leo unanicheka mimi, kesho nakucheka wewe. Lakini na wengine wanao. Binadamu wameumbwa na matatizo yameumbwa na binadamu. Kwa hiyo haya ni matatizo. Na hata wao pia wanaweza wakapata
Lakini bila shaka rafiki yangu, hawa watakuwa wanakucheka wewe kutokana na hicho kimtoto hicho ulichokuwa nacho.
Yaani na wewe pia kumbe unanicheka siku zote tumekaa wote. Basi haya anaenda kucheka.
Rafiki yangu Katunzi. Ah, usiniache hivyo bwana, nakutania tu. Nakutania bwana. Twende.
Unajua ndugu yangu, sikiliza. Kuna matani ya kutaniana ambayo ni mepesi, lakini matani haya ni matani ya kweli kabisa.
Ah, hapana. Kama siwezi kuwa na matani ya kweli na wewe. Twende.
Tena.
Ah, sawa.
Nyinyi ni binadamu gani nyinyi?
Endelea kucheza. Kwa kiuno gani hasa cha kuonyesha mbele za watu? Baada uoshe vyombo unaenda kucheza cheza. Na Linda karudi. Ole wako umchezechezeshe huo upumbavu wako. Mimi naondoka. Nataka upike chakula. Sawa? Unanielewa? Sasa ole wako nikute chakula kijaiva. Hawa wazazi wako tu hawajui kipaji chako.
Sasa bwana Milanzi, jambo lazima usipende sana katika maisha yako kumtegemea binadamu, kwa sababu binadamu kila siku anabadilika kutokana na tabia ya sehemu, kutokana na mahali anapoishi, kutokana na mambo yanayomkabili kila siku ya maisha yake. Binadamu huwa anabadilika kama kinyonga, muda wowote anabadilika. Lakini kuna mambo matatu muhimu ambayo binadamu anaweza kubadilika. Jambo la kwanza kabisa, kifo. Kifo kinaweza kumfanya binadamu akabadilika kutokana na ule uhalisia wake, na mwisho wa siku mkaenda kumzika. Sasa wakati wewe unamtegemea binadamu, unadhania wewe atakuwepo tena duniani? Lazima uteseke.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA.
Lakini kingine ni matatizo, iwe matatizo ya kimwili au iwe ya matatizo ya kiroho, au matatizo mengine huwa labda tu yeye mwenyewe kayasababisha kwa namna moja ama nyingine. Na kitu cha tatu, kubadilisha hali ya maisha. Kuna wakati maisha yanaweza yakawa yanakuendea sawa hivi, yanakuendea vizuri, ukajua maisha nimeyapata, lakini yakichange tu, basi binadamu huwa anabadilika. Na hawa hawa binadamu ndio wanaowasababisha binadamu wengine kuonekana wabaya kwa kuwatendea mabaya. Na yule binadamu aliyotendewa mabaya kwa namna moja ama nyingine hivi anahitaji kurudisha kisasi, ndipo hapo unaonekana wewe ni mbaya. Na ndio maana rafiki yangu, kila siku nakufundisha, hata unapotaka kurudi kwako ni lazima ujue ni njia gani unapita. Ila kwa wewe nakuonea huruma sana, kwa sababu hauwezi kubadilisha njia uliyoizoea kutokana na hali yako. Kwa hiyo ni lazima siku zote uwe unafata ile ile njia moja, nayo pia ni hatari. Ila leo nakufundisha kitu. Kama siku mimi sipo kwenye huu ulimwengu au sipo kwenye hichi kijiji, jifunze namna gani ya kujitegemea. Unaweza ukahisi na kunyanyasa, la hasha, wewe ni rafiki yangu ndani ya moyo, bali tu nakupa akiba ya maneno. Kutokana mimi ni binadamu, nina leo yangu, nina kesho yangu, na nilikuwa na jana yangu. Hizi siku tatu zikibadilika, hakuna kitakachosalia. Mbona kama hauna furaha?
Ah, hapana. Maneno unayoyasema ni kweli kabisa. Kwa sababu itafika wakati mimi kama mimi nijitegemee mwenyewe. Kama ulivyosema, naweza usiwepo. Kwa hiyo maneno yako yapo sahihi kabisa.
Mimi nashukuru sana kwa sababu wewe ni rafiki zaidi ya ndugu. Kila kukicha tunafanyiana mambo mazuri, lakini lazima leo nikupe akiba ya maneno. Basi ndugu yangu, mimi naona tuendelee na safari yetu.
Haya.
Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo sio kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA.
Wow. Mwanangu. Aisee, umekuwa mama. Umependeza sana mwanangu. Sasa mwanangu, Za Dar es Salaam. Umekuwa mama. Hey. Haya mwanangu, habari za huko? Basi kata hivi, kama hujanimisi dadako. Kama sasa Mungu anakujalia mwanangu, unapata tena nafasi unakwenda kusoma form 5 na form 6. Ah, ukirudi hapa mama tayari. Sina wasiwasi kabisa, najua muda wote Mungu akikujalia mwanangu. Ah, Mungu utakuwa vizuri sana. Lakini vipi mwanangu? Walikuja kukupokea mama lako?
Hawajaja hata kunipokea, na tabia mbaya kama nini.
Hawajaja kukupokea? Unajua mke wangu, hii tabia mimi siipendi kabisa.
Tusalimiane kwanza. Kwa leo mimi sina samani mbele ya mtoto.
Mimi leo tushasalimiana asubuhi mke wangu. Kwani niliondoka hapa kazi asubuhi kama mimi sijawaaga?
Sijamwacha peke yake. Maana tulikuwa tunajiandaa hapa kwenda huyu bibie, mara kaenda hivi, mara kavaaje, mara karudi kaingia katoka kaingia, mwisho wa siku bibie katukuta tuko hapa hapa.
Na mnajua kabisa nilisema naomba mwanangu akapokelewe. Tena nilirudia, naomba mwanangu akapokelewe. Lakini leo siku ya furaha mtoto wetu anarudi nyumbani, halafu tena mnamwacha mtoto peke yake. Hiyo tabia imenikera. Nakwambia kabisa imenikera. Hata ungevaa tambara, hata ungetoka na nguo tu za ndani ungeenda kumpokea na ungeenda. Sembuse nini unabadilisha? Huko una bwana, huko una mume huko. Pengine hutaki kuone. Sijapenda hiyo tabia.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA. Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani, mapenzi ya siri.